Na Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Wacha nikwambie hapa. Wacha nikwambie hapa. Raila Amolo Odinga huyu ndio kiongozi ambaye tumejua imetoa Kenya mahali ambayo inatakikana. Lakini wewe ukijaribu kukompea na wewe na Raila, wewe ni mtu bure zaidi. Hakuna kitu ambayo unajua kisiasa. Siasa hata hujawahi piga siasa miaka yako yote. Hujui mahali Raila Amolo Odinga alitoka na hii Kenya mpaka mahali ambayo amefika. Ukiangalia William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga, urafiki yao ilitoka mbali. Mpaka saa hii 2007 Ruto alisaidia Raila Amolo Odinga mpaka Raila kuwa prime minister. Lakini nyinyi sasa hivi mnapiga siasa ya tumbo yenu, bora tumbo yenu fure ndio ati mkuje kuuliza Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ndio kiongozi ambayo tunajua atakuja kubadilisha hii nchi. Unanielewa? Hiyo ujinga mnakuja kuongea hapa kama huyu mjinga anaongea hapa, hakuna kitu ambayo anajua kisiasa. Najua wewe uko na njaa, wewe ni mjinga zaidi. Na wewe ni tumbafu, wewe ni malaya zaidi kwenye hii. Mimi nataka nikwambie. Mimi nataka nikwambie. Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga ndio kumuta ambaye ametengeneza hii Kenya. Na musipende mupende, Ruto atakuwa term mbili. Ruto ataenda 10 bila break.
We, nasema hivi, we kidogo kidogo, we nasema hivi, umejua ndiye tumalize hii kitu vizuri, tupee tu time aongee.
Wewe kama hutaki enda kwako.
We nyamaza, nyamaza, we maliza, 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 tunataka kuongea tu.
Umejua mimi ni mwanasiasa.
We ongea, ongea baba.
Mimi niko na haki ya kuongea niseme kitu ambacho nataka kusema.
Sawa sawa sawa,
Raila Amolo Odinga ndiye kiongozi Kenya hii. Hauwezi kuja kuanza kutusi Raila Amolo Odinga. Lazima uheshimu Raila Amolo Odinga ndio maisha yako hata itakuja kuwa mzuri. Huwezi kuja kuongea hapa ni wewe mtu ambaye umezaliwa juzi, hata hujui Kenya ilianza aje, hujui Kenya watu walipata uhuru aje, hujui Kenya watu wana grow aje. Hao watu ni kiongozi Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto, hao ndio kiongozi watu watapigia kura. Wewe hata upige kelele, au upige nduru, au ruke juu, Ruto lazima aende miaka 10. Hatufanye nini? Saa hiyo ukiangalia ukuona mambo ya saa hii watu wanakufa River Yala. River Yala saa hii tumesha confirm kama serikali wanachukua watu ambayo imetoka kwa muchari, wanaenda wanatupa pale, wanasema ati watu watawao huku kwetu. Tunajua mnaanza kuharibu jina la serikali. Ile hospitali ambayo inatolewa maiti ambayo inakutupa River Yala. Tunajua. Alafu mnasema ni serikali. Hatuwezi kubali. Serikali lazima iheshimike. Na lazima tuheshimu serikali. Na William Samoei Ruto anataka uchunguzi ifanywe River Yala, ndio watu walipeleka mwili pale haipatikani. Ukiangalia mambo ya Adani, Raila Amolo Odinga aliongea akasema huko nyuma Raila Amolo Odinga hakuwa anapinga Adani. Raila Amolo Odinga alisema vile hilo mambo vile walikuwa wameongea ndio wako wameelewana vizuri. Lakini Kenya hapa Adani ilikuwa sawa. Adani atakuja kubadilisha hii nchi, hii airport yetu. Airport ilikuwa na leak kila mahali. Na hata nyinyi mlikuwa naona. Airport yetu huwezi compare hata Tanzania. Tanzania imeshinda sisi kwa umbali kwa airport yao. Yetu si international. Ati ndege huwezi toka hapa mpaka US. Ati lazima uende toke hapa uende Ethiopia na uende US. Lakini Ethiopia na Kenya, Kenya ni kubwa kuliko Ethiopia. Lazima Adani kuje Kenya hapa itengeneze hii airport. Wakitengeneza airport waende Kisumu. Tukue na airport kubwa Kenya ambayo inaweza toka Kenya uende Amerika. Si mambo ya kila kitu siasa, kila kitu siasa. My friend, Ruto lazima amalize term yake. Mimi naongea Jacaranda hapa. William Samoei Ruto, wewe ni 10 bila break. Asante sana.
sawa. Alafu nakuja nyuma yake, alafu huyu.
Thank you, Mr. Speaker.